Tujue na sisi waone kwamba wapige stop isije ikijirudia, tutendewe haki, sio ile tunafanyiwa vitu vingi kwa sisi wa Tanzania na wageni wengine.
Tendewe yake.
Ndio tulivyo Wabongo, kutokana Wabongo ni watu wa kuongea, vitendo vichache. Kuna matukio kama yale yashatokea, tumeona wa Nigeria wenzetu Kempton Park huko walikuwa wako straight. Nchi nzima iliamka. Lakini Wabongo ndio tunaishia kama vile kushuti video, kama vile omboi kafa kesho tutachangishana. Yaani ndo hii kama ulivyoona.
Na video labda imekosti kama kiasi gani ukiangalia ukizungumzia udau, yani kutokana na gharama, maana nimeona watoto pale ndani wakali, nimeona mindinga imehusika, nimeona mwanangu umeoga sana. Yani kuna vitu fulani ambavyo yani noma yani. Hebu niambie kwamba pale umetia kama randi kiasi gani au dola kiasi
Video pale sijatia dola, yani pale imekosti kama landi 30,000, sio hela nyingi.
Randi 30,000.
Kama landi 30,000.
Bana, unatupa kazi ndugu yangu kupiga mahesabu hela ya kibongo.
Inabidi ukalikulete pale. Kila mia sijui 14,000 sijui 13,000, utajua mwenye kwenye landi 30,000 tunatoa mia mia ngapi.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV, kipindi ni Nje ya Box, au sio bwana? Na leo nimekuja kumfuata ndugu yangu, au sio bwana, mkali wa jozi naweza nikasema, umeona at the moment, kwa hiyo wa kuitwa GALLA MC, au sio bwana? Kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea kwenye jamii yetu ya Watanzania ambao tunaishi hapa Afrika Kusini, na kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya karia yake ya mziki, au sio bwana? GALLA MC, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa KazikaziTV, vipi ndugu yangu?
Bwana, mimi ndo mnapoaga huko pande hizi yani.
Si unajua huku ndo pande zangu napoaga sometime nakuwa nafanya fanya lyrics zangu nakuwa nimelay low.
Nakubali, nakubali, yani da noma, yani kiwanja kimetulia, green safi, afu utulivu, yani ndege ndege nyingi tu.
Ndege ndege nyingi mwanangu, si unaona jinsi tulivyo.
Nakubali, nakubali. Bana mi Galla, sababu ya mimi kuja mpaka huku kwenye park hii, umeona nimekutafuta ili tuweze kuja kuzungumza. Nataka nijue tu kwenye harakati zako, au sio bwana, za mziki. Je, umesikia kitu chochote ambacho labda kama wabongo hivi wameua, yani wabongo wanavyoua, yani ile police brutality wabongo tunavyofanyiwa, yani ile kinyume, yani tofauti, yani na haki za kibinadamu. Umeona unakuta mbongo kama miaka miwili nyuma kuna mbongo Abduli yule aliuliwa na alivalishwa mfuko na polisi, umeona bwana. Na sasa hivi tena hapa kuna tukio lingine limetokea juzi tu hapa, ndugu yetu Rasta Cape Town amenyongwa na wazee. Je, katika ngoma zako ulipata inspiration yoyote ya kuandika vitu kama hivyo?
Vitu kama hivyo ndo vinakutoka na sasa hivi vinatokea sana ghafla ghafla kwa mfululizo, inabidi ndo nivifanye vitu kama hivyo kutokana na mimi mwanaharakati, mwana hip hop, unajua hip hop watu wa kuelezea vitu ambavyo kama hivyo. Vya kuwafikishia watu, kuwapa jamii nini kiwafikie, nini watu wanataka, nini watu kinawakuta, ndo kama hivyo tuwakilishe ujumbe kwao. Kwa hiyo nakifanyia kazi hicho kitu.
Okay, nakubali sana. Nataka uniambie sasa wewe kwa mtazamo wako unazungumziaje hili swala la mwenetu au ndugu yetu au Mtanzania mwenzetu au brother wetu kunyongwa au kuuawa vile, yani umeona. Alafu ubaya zaidi kukaa kuna video mchizi anashuti jamaa anavyokufa, hamna mtetezi, hamna kitu chochote. Je, wewe unaizungumziaje?
It's very so sad. Yani hivyo ndo tulivyo Wabongo, kutokana Wabongo ni watu wa kuongea, vitendo vichache. Kuna matukio kama yale yashatokea, tumeona wa Nigeria wenzetu Kempton Park huko walikuwa wako straight. Nchi nzima iliamka hii. Lakini Wabongo ndo tunaishia kama vile kushuti video, kama vile omboi kafa kesho tutachangishana. Yaani ndo hii kama ulivyoona vile.
Kwa pale unataka kuniambia kwamba inaweza isitokee action yoyote, yani ndo basi ndo imepita hii.
Ndo imetoka imepita ile, mimi ninavyojua Wabongo jinsi tulivyo. Yaani ile ndo imetoka.
Bwana, kwa kweli inaumiza sana kwa sababu kwamba amekufa kama kuku au kama nguruwe anavyokufa au kama mnyama anavyokufa, bali amekufa pia na nguvu kazi imepotea, kwa sababu kuna watu huenda wanamtegemea nyumbani Tanzania, kuna watu wanamtegemea hapa, labda ana girlfriend au ana mke, umeona, au ana maisha. Kwa hiyo yani kwa kweli sio kitu kizuri. Mimi nilikuwa naomba wewe uzungumze kama mtu ambaye unaangaliwa au una influence kwa vijana na kwa wazee na kwa wote ambao tunaishi hapa, unalizungumzia yani, embu kazia neno hapo, embu tutie motisha.
Kwa mimi ninachoomba, naomba ubalozi wetu wa Tanzania kutoka na wameona Tanzania nani Cape Town kuna uongozi wa Wabongo ambao mwenyekiti wa Tanzania Wenyewe tunaye hapa Msangi kama yule unavyomjua. Kwa hiyo wavifikishe sehemu kuu kwa wakubwa wetu, ili mradi na wao wapate kudeliver message kwa hapa SA kwenye government yao, tujue na sisi waone kwamba wapige stop isije kujirudia, tutendewe haki, sio ile tunafanyiwa vitu vingi kwa sisi wa Tanzania na wageni wengine.
Ndio yake. Kweli noma. Kwa hiyo mimi kwa hilo wembo tuliache kwanza, twende sasa. Nimesikia umeachia goma, au sio bwana? Na goma umeliachia sasa hivi siku ya pili au siku ya tatu?
Inagoma nina kama siku ya pili official video.
Official video. Bwana, utengenezaji wake kuanzia video, audio nani kafanya kwanza?
Audio kafanya Jeki, ni producer wangu, nipo naye kila siku, nimefanya project nyingi sana. Ndo kafanya ile pale audio, na yeye Jeki ndo nimemshirikisha verse ya mwisho.
Au sio? Yule mwana ambaye amechana ya mwisho ndo producer mwenyewe.
Mzawa yule ndo mwenyewe.
Nakubali. Na video labda imekosti kama kiasi gani ukiangalia, ukizungumzia udau, yani kutokana na gharama, maana nimeona watoto pale ndani wakali, nimeona mindinga imehusika, nimeona mwanangu umeoga sana. Yani kuna vitu fulani ambavyo yani noma yani. Hebu niambie kwamba pale umetia kama randi kiasi gani au dola kiasi
Video pale sijatia dola, yani pale imekosti kama landi 30,000, sio hela nyingi.
randi 30,000.
Kama landi 30,000.
Bwana, unatupa kazi ndugu yangu kupiga mahesabu hela ya kibongo.
Inabidi ukalikulete pale. Kila mia sijui 14,000 sijui 13,000, utajua mwenye kwenye landi 30,000 tunatoa mia mia ngapi.
Bwana, mimi sijui hesabu yake ni kiasi gani, lakini hebu wewe mwenyewe mtazamaji wetu piga mahesabu hapo, randi 30,000 ni kiasi gani, afu weka kwenye comment hapo utuambie umeona ni kiasi gani. Galla MC, mimi nataka nijue sasa project hii imetoka, malengo ni nini, na je muitikio umekuwaje?
Mwitikio wa project hii nimefurahi sana kutokana nimeswitch, mashabiki wangu wamefurahi kitu nilichokifanya, mimi mwenyewe sijategemea. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa hapa spoil nataka kuwapa kitu before mwaka hujageuka. Kuna ngoma kama 10 nitawapa za kufungia mwaka mashabiki wangu yaani wasichoke kusubscribe channel zangu zote YouTube, Instagram na kunicheki Galla MC. Wasubirie mawe ya moto mengi mengi sana. Nina mawe na Kado Kitengo anakuja hadi video tuna mipango ya kuifanya before hajaondoka hapa SA.
Bwana, kama hivyo unavyosikia, au sio bwana? Galla ndo huyo katamba, kaongea alichokiongea. Galla, mimi nakupa dakika moja ya mwisho, sema chochote kwa mashabiki yako, sema chochote kwa watu ambao wanakufuatilia, umeona bwana? Sema chochote kwa masinichi wako ambao wanakudisi na kila kitu. Wewe mwenyewe nakupa dakika moja, maliza.
Mimi naongea tu kwa watu wanaonidisi, si unajua. Naombea tu wapate, yani wasifu, waendelee kuwa hai, waendelee kukiona ninachokifanya. Mashabiki wangu one love, endeleeni kunisupport, mnanifurahisha, yani nafanya vingi vingi kwa ajili yenu. Yani tegemeeni kupata, sio Galla yule mnomjua, huyu Galla mwingine. Galla huyu ni wa moto, yani usiguse. Puh.
Waya waya.
Yani hatupoi, yani hakuna kupoa. Si unajua? Yani sisi mpela mpela yani.
Au sio? Bana, kama unavyosikia, au sio bwana? Galla Tony, umeona bwana? Gala uga, gala galauke, au sio?
Gala gala huko.
Gala galauka.
Ni dispandishe mizuka. Yeah.
Nakubali sana. Galla, mimi nataka nikuulize swali moja la kizushi. Najua hili hapa lazima utakuwa na jibu lake yani, au sio bwana? Au utalikimbia kimbia yani, au sio bwana? Nyumbani pale wewe kura yako au idea yako kwenye mambo ya uchaguzi uko wapi? Uko kwa Lissu, yani uko upinzani au uko kwa chama tawala CCM?
Kula yangu pale mipo kwa mama, mama mitano tena. Mama ndo habari ya mjini, mama hiyo mitano tena. One love Mama Samia.
Au sio?
Kizimkazi.
Nakubali. Bwana, ndio hivyo. Na kuendesha kipindi hichi naitwa Mzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Niko na ndugu yangu Galla hapa, au sio? Wacha tumalize yani. Alafu weka comment zako hapo, share, sema chochote ambacho ungependa labda Galla akizungumze au ungependa sisi tumuoji nani au tumuulize swali gani, kwa sababu Galla mwenetu tunaweza tukampata anytime. Saluti.